The two prophets of Yahweh arrived,
Mara tu manabii wakuu wawili wa Yahweh walipofika,
we went all over the world warning that judgment is coming.
tulienda kote kote ulimwenguni tukionya ya kwamba hukumu inakuja,
That God judges sin.
ya kwamba Mungu anahukumu dhambi,
But then you have a generation that have hewn for themselves preachers of prosperity, preaching peace, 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 when actually there is no peace. No peace with God unless you take the holiness of Jesus.
Ilhali mna kizazi ambacho wamejitengenezea wenyewe wahubiri wa ufanisi ambao wanahubiri pesa, pesa, pesa na amani, amani, amani.
They have accumulated for themselves preachers of prosperity. This generation.
Wamejilimbikizia wenyewe wahubiri wa ufanisi kizazi hiki
That are preaching to them what their ears love to hear.
ambao wanawahubiria kile ambacho masikio yao wanapenda kabisa kusikia.
They are always preaching peace to them. God is going to bless you. God will bless you. Then I came and asked them, how is God going to bless you in that sin?
Kila wakati wanawahubiria kwamba ati Mungu atakubariki, Mungu atakubariki. Kisha nikaja na nikawauliza, je, Mungu atawabariki namna gani katika dhambi hiyo?
I rebuked the pastors in the USA and Europe and the modern world and Africa.
Nikawakemea wachungaji kule Marekani, katika ulimwengu wa Uropa, Afrika na kila mahali.
And I asked them, why are you telling them the grace is enough? Don't worry about sin now. God understands. The grace is sufficient. I said, how about the righteousness and the holiness of God? How about the judgment of God against sin?
Nikawauliza, je, mbona mnawaambia watu ya kwamba msijali kuhusiana na dhambi kwa sababu neema inatosha? Msijali kuhusiana na dhambi kwa sababu neema inatosha. Nikawauliza, je, kwa nini hamuwezi kuambia ya kwamba Mungu anahukumu dhambi?
How about the judgment of God against sin?
Je, vipi kuhusiana na hukumu ya Mungu dhidi ya dhambi?
And the Lord said, go remind them about the nail-pierced hands I showed you.
Naye Bwana akasema ya kwamba nenda uwakumbushe kuhusu majeraha ya misumari niliyokuonyesha.
That is the judgment of God against sin that I took on their behalf.
Hiyo ndiyo hukumu ya Mungu dhidi ya dhambi ambayo nilichukua kwa niaba yao.
That the church must be holy. If they are not holy, they will pay by their own life.
Ya kwamba kanisa lazima liwe takatifu. Iwapo hawatakuwa watakatifu, lazima walipe kwa maisha yao.
Go and tell them that God judges sin.
Nenda ukawaambia kwamba Mungu anahukumu dhambi.
And see, for example, what we have on your screen now.